Vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wamewapoteza watani zao wa jadi Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa kuwa na safu kali ya ushambuliaji ndani ya uwanja kwenye mechi za ushindani msimu wa 2024-25 wakiwa ni namba 1 kwa timu yenye mabao mengi Bongo. Hiyo ni baada ya kucheza jumla ya mechi 20 ambazo ni dakika 1800. Safu ya ushambuliaji ya Yanga imetupia mabao 50 ikiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 42. Ikumbukwe kwamba ni timu namba 1 ambayo imepata ushindi mkubwa kwenye mechi zake, ikipata ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya KMC na iliwatungua mabao 6-1 Ken Gold kwenye mechi za ligi zote zilichezwa uwanja wa KMC Complex. Wakati Yanga ikiwa namba 1 kwenye ligi na pointi zake 52, watani zao wa jadi wapo nafasi ya pili kwenye msimamo, namba 2 kwa timu yenye mabao mengi ikiwa imetupia mabao 38 baada ya kucheza mechi 18. Katika dakika 1620 ilizocheza Simba imekuwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 42 ndani ya uwanja, na kinara wa utupiaji ni Leonel Ateba. Kwa kasi ambayo wanakwenda nayo Simba, ikiwa watakuwa na mwendelezo wa kupata matokeo chanya kwa kufunga mabao mengi, huenda wakawafikia Yanga, lakini sio kazi nyepesi ujue. Yanga kwa kuwa wanawadai deni la mabao 12 ambao wanadaiwa, na jambo ambalo linahitaji wachezaji wa Simba kujitoa kwa hali na mali. Mchezo pekee ambao Simba ilipata ushindi mkubwa ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar walipopata ushindi wa mabao 5-2, ilikuwa uwanja wa Kaitaba, ikiandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza kupata ushindi mkubwa ndani ya msimu wa 2024-25. Baada ya hapo haijaivunja rekodi yake hiyo. Hivyo vita ni vikali kwa wababe hawa wawili ndani ya ligi namba 4 kwa ubora, ambapo kila mchezaji anapambania kuona timu inapata matokeo ndani ya uwanja kwenye mechi za ushindani. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.